Kwa majina naitwa Peter Kaaya, ni mkuu wa idara ya Tehama katika Chuo cha Ufundi Arusha. Katika idara ya Tehama, yani Information Communication Technology, ni moja ya idara changa kuwepo katika chuo hiki. Idara hii ilianzishwa mwaka 2011 na mwaka 2011 huo basi zikaanzishwa program mbili katika level ya diploma, yani Ordinary Diploma in Computer Science na Ordinary Diploma in Information Technology. Program hizi zinazo exit levels, yani Basic Technician Certificate, Technician Certificate na Diploma Program. Mwaka 2016 idara hii ilianzisha program zingine mbili kuweza kusaidia wanafunzi wanaomaliza katika ngazi ya level 6, yani diploma, waweze kuwa na career progression katika chuo chetu. Leo hii tunao idadi ya takribani wanafunzi 890, na kwa sasa hivi kwa mwaka huu tumeanzisha program nyingine mbili mpya katika ngazi ya diploma, yaani Ordinary Diploma in Cyber Security and Digital Forensic na pia Ordinary Diploma katika Multimedia and Animation Technology. Lengo la kuanzisha program hizi ni kuweza kuhakikisha basi vijana wanaendana na uhitaji wa soko, lakini pia kuweza kuangalia ni jinsi gani kama chuo na idara tunaweza tukahakikisha kwamba tunaendana na mahitaji mapana ya chuo, strategic plan ya taasisi, strategic plan ya wizara, lakini pia malengo mapana ya nchi yetu. Hivyo tunatarajia katika maeneo haya vijana wetu tunategemea wawe mahiri katika maeneo, kwa mfano kwenye artificial intelligence. Vijana wetu tunategemea wawe mahiri katika artificial intelligence, kwenye cyber security, wawe mahiri kwenye maeneo ya forensic investigation, maeneo ya ethical hacking, maeneo ya cloud computing na cloud security, lakini pia kwenye digital forensic, biomedical forensic na security, web application security. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba vijana hawa aidha wajiajiri wenyewe katika maeneo mapana ambayo yanahitajika katika taifa hili. Mifumo ipo mingi, lakini inaendelea kutengenezwa, lakini ni jinsi gani basi hawa vijana wanaweza kusaidia taifa, wanaweza kusaidia jamii zetu kuhakikisha kwamba mifumo hii inakuwa salama zaidi na inatumika vizuri kutokana na mahitaji ya taifa. Kwa hiyo tumejaribu pia kufanya review au mapitio makubwa ya program zetu, kuweza kuangalia uhitaji wa soko hasa kwa wanafunzi wetu wanapotoka. Kwa hiyo katika programu zote zinazoendelea tumeweza kuangalia maeneo mapana hasa katika taasisi na kwenye wizara yetu pamoja na taifa, hasa maeneo ya Internet of Things, lakini kwenye artificial intelligence, kuweza kuwapika vijana kwenye maeneo ya blockchain, kupika vijana kwenye mambo ya cyber security, digital forensic, lakini kwenye multimedia, kwenye 3D printing pia kuweza kuangalia vijana wetu kwenye masuala ya cinematography, video production, graphics production, game design, 2D na 3D modeling. Hayo maeneo na hayo ni machache tu, na maeneo mengine mengi yaweze kusaidia vijana waweze kuuzika kwenye soko, whether wajiajiri wenyewe au waweze kuajiriwa. Lakini pia katika idara yetu tumeweza kuangalia namna gani tunaweza tukapata fursa kwa ajili ya vijana wetu, hasa kwa kuwa na collaboration na baadhi ya institutions, organizations, lakini pia partner institutions ndani ya nchi yetu pamoja na nje ya nchi yetu. Kwa mfano, tuna collaboration kama taasisi pamoja na Meru National Polytechnic, ambapo baadhi ya program, long term programs tunazozianzisha, tunategemea kwamba wanafunzi wetu watakuwa wanasoma hapa Tanzania, lakini pia wataweza kwenda kuongeza au kuimarisha ujuzi wao nchini Kenya. Kwa hiyo vijana wetu tunategemea kwamba wataendana na uhitaji wa soko katika maeneo yetu haya mawili ya East Africa. Lakini pia tuna collaboration na Basic Internet Foundation.
Na kwa collaboration hii tulionayo imeweza kusaidia chuo chetu kuwa Regional Competency Center kuhakikisha kwamba network connectivity katika shule za sekondari inaweza kuhuishwa na inaweza kuimarishwa. Kwa hiyo wanafunzi wetu tunawapeleka kwenye hizi shule kuweza kufanya installation ya network, kuweza kufanya maintenance na kuweza kuhakikisha internet inapatikana kwenye baadhi ya shule. Kwa sasa hivi tukiwa na mashirikiano kwenye Basic Internet Foundation, sisi pamoja na DIT na pamoja na Mbeya University pamoja na University of Dar es Salaam tumeweza kukava shule zaidi ya 100. Na kwa wanafunzi wetu wa Chuo cha Ufundi Arusha wameweza wao wenyewe, tumewatrain hapa chuoni jinsi ya kuweza kufanya hizo installation, kufanya maintenance, na wameweza kukava shule 31 mkoa wa Arusha, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Njombe. Hivyo tunategemea kuanzia mwezi wa pili tutaenda maeneo mengi zaidi. Lakini lengo ni kuweza kuhakikisha basi vijana wetu wana uwezo wa kufanya sio tu darasani lakini nje ya taasisi. Lakini pia chuo chetu tumeshirikiana, tunayo mashirikiano na Renel Foundation. Actually hii ni kwa upande wa mkoa wa Arusha ambao lengo ni kuweza kufanya Arusha iwe digitally connected. Wanao mithi inaitwa Make Arusha Digital. Kwa kushirikiana na ofisi ya mkoa wa Arusha tunasaidia kwenye huu mradi wa Renel Foundation kuweza kufanya maintenance ya kompyuta ambazo zimekuwa installed kwenye hizo shule za sekondari. Kwa sasa hivi tumeweza kushirikiana na shule takribani 51 ambazo wanafunzi wetu wameenda kukaa kule kwa muda wa wiki 10 kipindi chao cha Industrial Practical Training. Hiyo inasaidia vijana waweze kulinki wale wanaopata darasani pamoja na kule mazingira yaliyopo kwenye shule zetu. Lakini lengo la kuwaweka pia mashuleni ni kuweza kusaidia wanafunzi waweze kufanya mitihani ya ICT ya TEHAMA kwenye level ya form 2 na level ya form 4. Kwa hiyo tunashirikiana na wale walimu pia, walimu wakuu wa shule kuweza kusaidia basi ni wapi kama idara tunaweza tukasaidia na kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaweza kuboost wale wanafunzi. Lakini pia tuna mashirikiano na E3 Empower ambao tunasaidiana katika kutrain wanafunzi wetu kwenye emerging technologies. Na recently kulikuwa kuna baadhi ya programs ambazo tumeweza kuzisaidia kufundishia hapa chuoni. Lakini pia chuo chetu ni kinatoa professional programs ambazo ni Cisco certified, lakini sasa hivi tunaangalia uwezekano wa kuweza kuwaleta watu wa Huawei, ambapo wanafunzi wetu wanapokuwa wanaendelea kusoma kwenye programu zao za muda mrefu wanaweza wakajiunga hizi short professional courses ambazo ni quarterly professional registered programs na Cisco, lakini ndio tunaenda kwenye Huawei. Hivyo hatuna budi kusema tunakaribisha wanafunzi popote pale nchini na nje ya nchi kuweza kuja kusoma na kupata hizi unique and very potential skills katika chuo chetu cha ufundi Arusha na katika idara ya TEHAMA. Lakini pia tunafanya shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na computer maintenance, CCTV camera installation, lakini pia tuna computer maintenance, tunafanya computer repair na vitu vingi mbalimbali ambavyo vijana wetu au staff wetu mahiri wana uwezo wa kufanya regionally katika mkoa wetu, lakini pia katika taifa na nje ya nchi. Hivyo hatuna budi kuhimiza yeyote mwenye uhitaji, wanajamii wanaotuzunguka katika taasisi yetu na wananchi wote kwa ujumla, mnakaribishwa sana katika Chuo cha Ufundi Arusha na katika idara ya TEHAMA kuweza kujipatia huo ujuzi, mafundi na walimu wanaweza kutusaidia kuweza kubadilisha jamii yetu.
Sasa hivi tunazo program nne, yaani ordinary diploma katika informationtechnology, ordinary diploma in computerscience, ordinary diploma in multimedia and animation technology, pamoja na ordinary diploma in cyber security and digital forensic. Maeneo haya ni ya muhimu sana na yanaendana na soko la sasa, uhitaji wa soko, lakini pia katika uhitaji wa kutoa vijana mahiri wanaweza kusaidia wanajamii kwenye masuala ya teknolojia. Hivyo basi hatuna budi kuomba wananchi, wanafunzi, pia waliomaliza diploma wanaotaka kuja kusoma degree programs waweze kuja katika Chuo cha Ufundi Arusha, waweze kuja kusoma bachelor's degree program ya informationtechnology, bachelor degree program ya computerscience. Kwa hiyo katika level zote hizi wanaweza waka exit kutokana na mitaala yenyewe ilivyo. Anaweza kasoma mwaka wa kwanza kwa degree, anasoma mwaka wa kwanza na wa pili, anatoka na higher diploma. Akienda kufanya shughuli zake huko, anarudi tena kuja kumalizia level 8 ambayo atakuwa anatunukiwa bachelor's degree program. Kwa diploma anaweza aka exit kwa level 4, anaweza aka exit kwa level 5, anaweza aka exit pia kwa level 6. Hivyo hatuna budi kuwakaribisha wanajamii wote katika Chuo cha Ufundi Arusha. Asanteni.